Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa razaqnahum yunfikun. Akhir al-aya. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Basi ndugu wapenzi Waislamu, watazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Da'wa, tuko katika mji wa Masaini kabisa ndani, na alhamdulillah lengo letu la kufika katika mji kama huu ni kutembea na kuwajulia watu hali na pia vile vile kuwafikishia neno la Mwenyezi Mungu, neno la la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Basi ndugu zangu wapenzi Waislamu, bado tuko safarini, tunaendelea safari, gari yetu naiona imesimama pale, tunaendelea kusafiri inshallah, na tunaomba dua zenu muweze kutuombea dua, safari yetu iwe ni safari yenye mafanikio, watu wapate kujua Uislamu inshallah.
Mashallah, kwa majina naitwa Bakar Mribe, natembea na ndugu yangu hapa Bakar Koech. Mashallah, tuko katika mji ambao ni wa Masaini kabisa. Tumekuja kufikisha kalima tukufu la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Kwa maana tumekuja katika neema ambazo neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu. Tumefika katika daraja hii mashallah, daraja ya maridadi kabisa. Lakini tumefika na bado tunaendelea na safari. Tulikuwa katika jiji nyingine, bado tunaendelea katika kijiji kingine katika kufikisha kalima tukufu la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Wa kufikia hapo basi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukawa miongoni mwa ambao nasi tumefika katika mji wa Masaini kufikisha ujumbe wa kalima tukufu la ilaha illallah Muhammadur Rasul.
Ndiyo. Mimi naitwa Abubakar na mimi ni Muislamu, na Uislamu umeamrisha kupendana, tupendane. Unaona eh? Na ukiona Muislamu ambaye kwamba hadumishi amani haswa kwa majirani zake, basi kidogo huyo si Muislamu wa kweli. Sasa hebu chukua kipaza sauti, tusiogope kipaza sauti. Sisi hapa ni mkutano. Hebu sikia maandiko yanasemaje? Amos 1:18. Isaia 1:18.
Isaya 1:18 kwa wale wenye kuandika.
Inasemaje?
Kitabu cha Isaya 1:18, wacha waangalie pia.
Ehe.
Isaya 1:18 kwa wale wenye kuandika inasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana.
Ndiyo. Ehe. Mpatie ndugu yangu. Mungu anasema tuje tufanye nini? Tusemezane, si ni kweli?
Ni kweli?
Ehe. Hiyo ni kitabu cha Isaya. Njooni tusemezane, teremka.
Nasema haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu sana kama theluji, zitakuwa nyeupe kama dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Mpatie. Ndugu yangu, katika hali ya kusemezana, mzee wangu, Mungu ameahidi kutufutia madhambi yetu sisi sote, ya kwamba dhambi zetu hizo zitakapokuwa nyekundu basi itakuwa nyeupe kama theluji. Kweli kweli, si kweli mzee?
Ni kweli kabisa.
Asante. Kwa hivyo ndio tumeweka mkutano kama huu tuweze kusemezana pamoja, na lengo la kusemezana pamoja ni kutafuta ufalme wa milele, ufalme wa Mungu. Si ni kweli mzee wangu?
Ni kweli kabisa.
Asante mzee wangu. Wewe unashiriki na kanisa gani? Ama wewe ni Muislamu ama hauna dini, hauendi kanisani?
Mimi nasoma Baptist.
O Baptist Church.
Yeah.
Asante sana.
Lakini nimevutiwa na mahubiri yenu.
Karibu sasa mzee, ndio nakusema karibu sana katika Uislamu. Unaona mzee wangu?
Okay.
Mzee, mimi ningependa kidogo, wewe nadhani wewe ni mtu kutoka mlimani kule. Wazee wa zamani, wazee wa Kikuyu, tunataka tuende kwenye mila kidogo. Wazee wa Kikuyu wa zamani walikuwa na desturi ya kuangalia ama kutizama mlima Kirinyaga kule wanapoomba Mungu, kweli si kweli?
Kweli?
Na Waislamu nao wanapoomba Mungu kuna sehemu wanatazama. Yaani huwezi kupata Muislamu msikiti ama kuna msikiti mbili hapa, msikiti huu unaelekea sehemu ile, msikiti huu unaelekea sehemu ile, msikiti huu unaelekea sehemu ile. Wote unaona wanatazama pale sehemu moja. Unaona?
Okay.
Kwa mfano mzee wangu, utapata kuona ya kwamba wazee wa zamani, wazee wa Kikuyu wa zamani walikuwa na mti fulani unaitwa mugumo. Walikuwa wanakwenda kufanya sacrifice zao pale.
Wanachinja mbuzi hapo, wanatoa sacrifice hapo.
Ehe. Sasa hebu sikia Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu Waislamu kuchinja. Inna a'tayna kalkauthar, sura ya 113. Tafuta hapo inasemaje?
Safi asalele, wacha nimkamatie sura 10 na mia.
Ehe. Ehe, inasemaje?
Safi, niko pale mwalimu wangu, nasema
Ndiyo. Ehe.
Bismillahir Rahmanir Rahim, nasema Suratul Kauthar, nasema hakika Tumekupa heri nyingi.
Ndiyo. Inasemaje? Ndiyo.
Ndiyo.
Basi sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako.
Ehe. Ndiyo. Mpatie. Waislamu wanaambiwa wachinje mnyama kwa ajili ya nani?
Ya Mungu.
Na wazee wa zamani, wazee wa kutoka mlimani kule walikuwa wanachinja kwa ajili ya nani?
Ya Mungu tu.
Wanafanana wafanani hapo?
Wanafanana kabisa.
Asante. Hebu nikuulize, mzee wa zamani wa Kikuyu alikuwa anaweza kuishi na bibi mmoja?
Ai, kutoka wawili watatu.
Wawili wangapi?
Watatu.
Mpe huyo Suratu Nisa. Yaani changamka mwalimu, hata ukicheka kidogo unanipatia moyo.
Safi, nikubali mwalimu wangu. Nasema bismillahir rahmanir rahim.
Usikunje sura sana. Qur'ani sura 4 aya ya 3 inasemaje?
Aya 343, yani ameenda vizuri.
Inasemaje?
Safi, nasema na kama mkiogopa kutofanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Vile vile. Ehe.
Basi uweni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia ihsani wawili au watatu au wanne.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Isafu, endelea. Wawili. Aha. Wangapi? Mpe. Mungu anasema unaweza kuwa wawili, watatu mpaka wangapi?
Waine.
Sasa hebu sikia Qur'an namalizia ikisemaje hapo. Teremka.
Na kama kuwa hamwezi kufanya uadilifu,
Mkiogopa na mkiogopa ukiwa wewe ni muoga, hawezi kufanya haki.
basi uweni mmoja tu.
Ndiyo. Mpe. Kumbe mtu anayeoa mke mmoja ni mtu ambaye kwamba ni muoga, anaogopa kufanya nini?
Huwa wa wengi.
Yani kuadilifu, yani kuangalia, unaona? Yani uadilifu manake ukioa mke mwingine ule wa kwanza usimnyanyasi, ukasema jamani sasa huyu amekwisha fasheni, nimeleta fasheni mpya. Hapana, unaangalia wote sawa.
Wote wanakuwa sawa.
Ukimnunulia ule nguo unamnunulia na huyu nguo, ukimletea ule nyama na huyu nyama, si ulete sukuma hapa na kule unapeleka nyama.
Huo. Nyama. Hiyo ni makosa.
Makosa sasa. Unaona mzee wangu Sasa ndio unasema hivi, wazee wa zamani walikuwa naoa mke zaidi ya mmoja, kweli si kweli?
Ni kweli? Mpaka nne.
Mpaka nne.
Ya.
Hata ule mzee nimesahau alikuwa anaitwa nani, ule leader wa Kikuyu ule alikuwa na wanawake karibu 20 na kitu. Unamkumbuka jina lake ule? Nimesahau kidogo lakini nakumbuka alikuwa anaitwaje. Kwa hivyo angalia, yani unasongea kila pahali. Ukikuja kwa mwalimu unasongea. Ni wewe unazungumza na wewe. Sasa unaona mzee wangu, ni kumaanisha kwamba Uislamu haikuacha mila zetu za Kiafrika, haikututenga na mila zetu.
Aha.
Kwa mfano katika nchi za uzunguni, nchi za uzungu, kutokana na nchi kuwa ndogo na watu kwa wengi, wamekataa mtu kuwa na mke zaidi ya mmoja na wamekataa mtu kupitisha watoto watatu. Ndio unaona kama vile Obama rais mkubwa na ana pesa nyingi, lakini ana watoto wangapi? Watatu. Unaona eh? Ya, lakini hapa Kenya sisi unapata kwamba bado mashamba mengi. Nimepita hapa kwenye msitu hapa naona bado kuna nafasi nyingi sana. Unaona mzee wangu?
Kweli?
Kwa hivyo sisi tunaruhusiwa kuwa paka wake watatu. Hiyo ndio Uislamu. Unaona? Sasa mzee, kwa heshima na taadhima, mimi nakukaribisha wewe katika Uislamu. Na kuwa Muislamu utakuwa hujapoteza mila yako, utakuwa hujawacha mila yako ya nyumbani, utakuwa bado wewe ni Mkikuyu na utakuwa umefuata dini ya yule Mungu ambaye kwamba walikuwa wanasema Gaimobi. Unaona? Si Gaimoshiari, Gaimo.
Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ.
Ehe, we Waigorona.
Na thĩ. Ya.
Unaona? Sasa ndio Waislamu wanaabudu huyo Mungu mmoja wa mlima Kirinyaga. Unaona?
Kweli?
Ndio unaona walikuwa wakisema dhai dhadhaya.
Thathai Ngai thai.
Aha, maana yake nini mzee wangu? Unaona? Sasa pia sisi Waislamu ndio unaona watu siku hizi Nyeri tumetengeneza msikiti Nyeri.
Kubwa.
Angaine alikuwa na wake ngapi?
Kaini alikuwa
21. Mzee ananikumbusha hapa, anasema naye ataongeza mke. Msiba. Sasa ndugu yangu, mzee wangu, wewe kwa Muislamu si jambo ambalo kwamba litakuchukua miaka 1 au miaka 6. Haya mambo mengine sisi tutakufundisha polepole. Jinsi ya kusali, jinsi ya kutoa zaka, jinsi ya haya yote tutakufundisha polepole tu, si ndio?
aha.
Sasa wewe kujiunga katika Uislamu mzee ni kukubali ya kwamba Mungu ni mmoja tu. Ibrahimu ni mtume wa Mungu, Musa ni mtume wa Mungu, Yesu ni mtume wa Mungu, Muhammad ni mtume wa Mungu. Basi wewe ushakuwa Muislamu. Hayo maneno yanakufanya wewe kuwa Muislamu. Neno Islam linamaanisha unyenyekevu, mnyenyekevu. Unaona? Unanyenyekea nini? Amri, hukumu na sheria za Mungu. Ushanifuata mzee wangu? Sasa wewe Tayari unaona umependa Uislamu na umependa mafundisho yetu jinsi tulivyosema hapo mwanzo. Sasa je, katika majina ya Kiislamu kuna majina mazuri tu. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Ali Mongai kule Nakuru. Kuna Yusuf Njuguna. Unaona eh? Kuna Ibrahim Wahome. Aiko Nairobi pale. Yusuf Njuguna ni rafiki yetu mmoja alikuwa hapa Nakuru pale, unajua ile duka inaitwa Tuskys. Tuskys.
Anajua.
Yeye alikuwa mtoto mmoja katika ule mzee wa Tuskys Supermarket, alikuwa alisilimu akaitwa Yusuf Njuguna. Ushaona bana? Sasa na wewe katika haya majina ya Kiislamu unaona gani itakufaidi mzee?
Sasa hiyo tutaenda pole pole.
Pole pole.
Pole pole.
Asante sana. Asante sana. Kabla hujaenda pale, nimpe kijana alafu nimpe kijana mwenzake amsalimie, alafu mzee asikize kidogo. Chukua mic. Kijana ujambo?
Jambo.
Usiogope, usiwe na wasiwasi. Kama kuna kitu unaona haingiani na akili yako, unakataa, haulazimishi. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Ukiona kuna kitu inaingiana na akili yako unakubali. Umesema wewe unaitwa nani?
Naitwa Nyanjongi.
Nyanjoi. Dini yako?
Mimi ni Mkristo.
Unashiriki na dhehebu gani? PCEA, Full Gospel, Happy Church, Redeemed, House of Yahweh, Kafaronokia, Shakahola, SDA, DCK. Wewe ni wa gani?
SDA.
SDA, Seventh Day Adventist Church. Karibu sana. Asante. Wacha nikupe kijana kusalimie kidogo. Huyu anaitwa Abubakar Mrebe kutoka Kilifi County. Anataka kumsalimia, anataka kusalimia watu wa mji huu kidogo.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Na kwa wale wenyeji wa mji huo, kwanza tunawatakia amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nashukuru kusimama mahali kama hapa, lengo na madhumuni kufikisha ujumbe wa Mungu na vile vile kukumbushana, kwa sababu sisi Waislamu huenda kuna mahali tumekosea, na vile vile ndugu zetu kama Wakristo kuna mahali wanapata. Ndio maana tumetoka viwanja hivi, lengo na madhumuni kuelimishana. Hebu mpe kijana msalimie kidogo tu. Habari yako ndugu yangu?
Mzuri.
Wewe umesema wewe ni MSDA, si ndio?
Eh.
Sasa labda pengine uko na swali la kuuliza Waislamu kabla sisi hatuja kuuliza.
Si hakuna swali.
Una swali, si ndio?
Eh.
Sasa sikiza Mungu anasema nini. Kwa hivyo wewe katika kwenda kwako unaenda siku ya Jumapili, yani siku ya unaenda Jumamosi, si ndio?
Eh.
Oh, katika kanisa unaenda siku ya Jumamosi.
Isa.
Sasa Mungu anasema nini? Hiyo kwanza, hiyo Sabato ilikuwa ni kwa ajili ya Kenya mzima mpaka hapa, ama ilikuwa imekusudiwa kwa ajili ya kina nani?
Sijakupata vizuri, hebu rudia.
Yaani wajua Mungu akipeana maelekezo ama akipeana maamrisho, na wewe unasema unaatendi katika SDA, sawa?
Sawa.
Yaani unaenda katika Jumamosi, kweli sio kweli?
Kweli.
Sasa katika ile Jumamosi ambao wana wa Israeli, sisi kama Waislamu tunajua hiyo, yani sheria hiyo hiyo ilikuwa inakusudia wana wa Israeli, sio hapa. Je, wewe pengine kama Mkenya unaikumbatia hiyo Sabato, uko na ushahidi wa kuwa wewe unakumbatia Sabato kwa kuwa Mungu ametuamrisha?
Nina support USDA kwa sababu hiyo ndio nimeendelewa nayo.
Umelelewa nayo. Sasa sikiza Mungu anasema nini. Mwalimu, nipige 12 31 12 Kutoka. Sasa tunamuuliza Mungu mwenyewe kwa mujibu wa Biblia. Sikiza Mungu anasema nini. 31 12 Kutoka.
31:12 kitabu cha Kutoka.
Safi.
Wale wanaosoma haya maandiko ya Biblia.
Safiri
Inafika pale mwalimu.
32 12. Computer era. 32 12 Kutoka. 32 12 Kutoka.
32
12 Kutoka. Unajua kulikuwa kumeingia virus kidogo. Safiri mwalimu wangu.
ndio natafuta pale mwalimu mzee nao.
Hussein 12 Kutoka.
32 32:12 Kutoka.
Kwa wale wenye kuandika. Sasa sikiza ndugu yangu ambaye wewe unakumbatia SDA na kuna wengine ambao wanaenda Sunday.
Inasema hivi
Sasa sikiza hapo Mungu anasema nini. Twende
32:12, 32:12 inasema hivi: kwa nini wa Misri
Kutoka. Safi. 32
31 wanasema 12.
32 12.
Ndio nakwambia 31 ndio nasema vile unavyotaka wewe.
Asafi 31:12 Kutoka. Twende.
Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Mungu akazungumza na Musa na kumwambia, safiri,
kisha nena wewe na wana wa Israeli na
kisha zungumza wewe na wana wa Israeli ya kuambia.
kuambia, hakika mtazishika sabato zangu.
Safi, mpe huyo. Mungu anamwambia Musa na Haruni, anamwambia hakika mtazishika sabato zangu. Hapo mmezungumza Mkenya ndugu yangu.
Hapana.
Hapo Mwenyezi Mungu anazungumza, Musa akazungumza, yani Mwenyezi Mungu akamwambia Musa na Haruni, kisha wewe nena na wana wa Israeli, sio nene na ulimwengu mzima, la, kisha wewe nena na wana wa Israeli, hakika mtazishika sabato zangu. Malizia mwalimu, twende.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi
Safi, twende twende. Kwa kuwa ni ishara kati ya mimi, yani mimi Mungu na nyinyi, twende, katika vizazi vyenu vyote.
katika vizazi vyenu vyote.
Mpe huyo. Mungu anazungumza na Musa na Haruni, anamwambia kisha wewe nena na wana wa Israeli na kuambia hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi na vizazi vyenu vyote. Kweli sio kweli?
Kweli.
Hasa sikiza 16 hapo hapo. 12.
Inasema hivi, kwa ajili ya hayo
Safi. Kwa ajili ya hayo,
wana wa Israeli wataishika sabato.
kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato. Mpe huyo. Mungu anamwambia Musa na Haruni pamoja na wana wa Israeli wote, anawaambia kwa ajili ya hayo wana wa Israeli watazishika sabato za, sio ulimwengu mzima. Kweli sio kweli?
Usizungushe, kuzungusha
Sasa sikiza Mungu, hiyo ni amri nyingine umekosa.
hebu acha ikae.
Hiyo ni amri nyingine bado umekosa. Sikiza Mungu anatuambia nini? Mwalimu, nipige 16, 28, 29 Kutoka. Sasa sikiza tena, bado unakosea.
16
Wana wa Israeli, maanake hiyo sheria ilikuwa ni kwa wana wa Israeli, sio ulimwengu mzima. Alafu tena hao wana wa Israeli wakaekewa commitment, yani sheria ambayo Mwenyezi Mungu amewawekea. 16, 28, 29 Kutoka. Twende.
16:28 Kutoka inasema.
Safi.
Alafu mzee alikuwa na swali nzuri hapa, lakini acha tumfundishe mwalimu kwanza, alafu narudi kwake. 26
Aha.
16:28.
Twende 16, 28.
Bwana akamwambia Musa,
Mungu akamgeukia bado Musa, kwa sababu hiyo sheria haijawahusu watu wote. Mungu anamwambia Musa, anamwambia nini?
mtakataa kuyashika maagizo yangu ya sheria zangu hata lini?
Safi.
Angalieni,
Angalieni nyinyi wana wa Israeli,
kwa kuwa Bwana awapa ninyi hiyo sabato.
kwa kuwa Mungu aliwapea nyinyi hiyo sabato.
Kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili.
Kwa sababu hii mpe huyo. Ikifika siku ya sabato, Mungu mwenyewe anawaambia, anawapea chakula cha siku mbili.
Mbili.
Wewe Mkenya unapewa chakula cha siku mbili na Mungu?
Zi.
Malizia, mpe huyo amalizie. Kwa hivyo hiyo nakosa. Ndio maana wana wa Israeli sio wa Kenya, sio kukumbatia. Sikiza, sikiza haya inaendelea kusema nini? Twende.
Kaeni kila mtu mahala pake,
Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yoyote
mtu awaye yote asiondoke mahala pake kwa siku ya saba.
mpe mtu. Mungu anamwambia Musa na Haruni, anasema kaeni kila mtu mahali pake, mtu asiondoke siku
Sabato.
ya Sabato. Na wewe unasema unatoka nyumbani unaelekea kanisa, si unaona unakosea?
Kanisani.
Yaani unakumbatia kitu ambacho yani tukichunguza kwa maandiko hakimo. Ndio maana sisi kama walimu tunatoka viwanja hivi ili kurekebishana. Kweli sio kweli?
Kweli.
Ndio faida ya mkutano. Haya, wakati nyinyi mnaenda kanisani, wakati nyinyi mnaenda kanisani, angalia ndugu yangu, bado nakufundisha kakangu.
Nasema hivi, kama uelewi, ambaye mwalimu anarudia.
Unasema sielewi, ndio maana tuko hapa.
Yaani nataka kujua hiyo siku ya Sabato walikuwa wanafaa kwenda wapi? Hapa mwalimu huyu mwalimu amechanganyikiwa, anasema maandiko yamesema kila mtu akae mahala pake, kumbe hufai kwenda kanisani au vipi? Atauliza.
Atauliza huyo. Sasa nyinyi ikifikia hiyo siku ya Sabato, sawa? Si mnachukua mabagi mnaelekea wapi?
Tunaelekea kanisani.
Kanisani, sawa? Sasa sikiza, tunamwangalia Musa, tunaangalia zama za Musa alafu tuje kwa Yesu. Mwalimu, nipige 17, 21, 21, 22, mwalimu Yeremia. Sasa sikiza kosa lingine hilo.
Yeremia ngapi mwalimu?
17, 21 22 Yeremia. Safiri.
27
17 21 22 Yeremia. Twende.
17 21 Yeremia inasema kwenye kuandika haya maandiko matakatifu 17:21,
Safi. Safiri. Aha.
Bwana asema hivi:
Mungu mwenyewe asema hivi, jihadharini nafsi zenu.
jihadharini nafsi zenu, msichukue mzigo wowote
Wanaambiwa wasichukue mzigo wowote.
wowote siku ya Sabato.
Twende. Mpe huyo. Siku ya Sabato wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa wasichukue mzigo wowote.
Wowote
Inamaanisha hata simu ni mzigo, sio mzigo? Hii simu ni mzigo.
pia ni mzigo.
Ndio maana pale Mwenyezi Mungu anamwambia Musa na Haruni, msichukue mzigo wowote
Sabato.
siku ya Sabato. Malizia. Twende.
Ilikuwa 16 ngapi mwalimu?
16 tuko 22 sasa.
22 nasema.
Safi. 16:22 Kutoka.
Oh, si Yeremia
Yeremia 17 17:22.
17:22.
Safi.
Wala msitoe mzigo wote katika nyumba zenu siku ya Sabato,
Wala mnaambiwa msitoe mzigo. Ikifikia siku ya Sabato tunaambiwa mzigo wowote usitoke ndani ya nyumba. Nani?
wala msifanye kazi yoyote.
Wala wanaambiwa wasifanye kazi yoyote. Mpe huyo. Hiyo ilikuwa ni zama za Musa, wanaambiwa sheria hiyo. Je, nyinyi kama Wakristo wa zama hizi ambao mnakumbatia hiyo Sabato, mnaishika? Ha?
Nini hiyo?
Hiyo Sabato mnaishika?
Unashika sababu. Unabeba mzigo.
Tunapeleka Biblia alafu tunaenda kanisa.
Spika.
Ndio maana mnaambiwa msichukue mzigo wote ndani ya nyumba, msitoe. Kweli sio kweli?
Ni kweli.
Haya, amri nyingine ambayo mnakosa, Musa na Haruni siku ya Sabato waliabudu kanisani ama waliabudu msikitini? Ambalo lituunganisha na huyu mzee wangu huyu. Hiyo siku hiyo wanapatikana wapi? Hasa mpe huyu mwalimu, nipige 4:16 Luka.
Naam. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Yesu huyu tunaambiwa akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe huyo. Yesu naye akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato Yesu akaingia wapi?
Sinagogi.
Katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hivyo Yesu desturi yake yeye alikuwa anaingia wapi? Ikifikia siku ya Sabato anaingia wapi?
Sinagogi.
Kwenye sinagogi. Sawa? Nini maana desturi? Ukisikia mtu hii ni desturi yangu ama hii ni desturi yake, nini maana desturi? Kawaida. Yaani ukisikia desturi ya mtu huwa ni kawaida yake kwa Kiswahili. Kwa hivyo huyo ilikuwa ni zama za Yesu. Yesu mwenyewe siku ya Sabato anaingia katika sinagogi. Mwalimu, tumuulize Musa naye siku ya Sabato alikuwa anaingia wapi? Nipige 15:21 Matendo ya Mitume. Twende kwa Musa nako tuchanganye alafu.
Musa nao watu wahubiria mambo yake,
Musa naye alikuwa na watu wahubiria mambo yake kila Sabato, mambo yake huyo Musa
husoma kila Sabato, husoma katika masinagogi.
katika masinagogi. Mpe huyo. Tunaambiwa naye Musa alikuwa na watu wake katika mambo yake yote. Musa katika kila Sabato anahubiriwa wapi?
Sinagogi.
Kwenye sinagogi.
Sinagogi.
Kwa hivyo tumempata Yesu na Musa katika ibada yao wote walikuwa wanaenda wapi?
Sinagogi.
Kwenye sinagogi. Kweli sio kweli? Nini maana sinagogi?
Pahali pa kuabudia.
Mahali kwa kuabudu. Sasa kati ya mimi nikizungumza na wewe ukizungumza na Biblia ikizungumza, tuamini nani? Yaani mimi nikizungumza, yani maana sinagogi, na wewe ukizungumza na vitabu vya Mungu vikizungumza maana sinagogi, tuamini vipi?
Hiyo ni kitabu ya Mungu.
Sasa sikiza, nini maana sinagogi? Twende mwalimu, mfungulie moja kwa moja, angalie sinagogi.
Msikiti kwa Wayahudi.
Aha. Na Musa alikuwa ni Myahudi na Yesu naye alikuwa ni Myahudi. Kumbe ibada ya Musa na ya Yesu, mambo yao wao walikuwa wanaenda wapi?
Sinagogi.
Ambapo ni wapi?
Kiti.
Na wewe katika ibada yako unaenda wapi?
Kiti.
Unaenda kanisani, si ndio? Kwa hivyo inamaanisha wewe na manabii mko, yani hamko pamoja. Kwa hivyo saa hii hata Yesu akaja leo hino akupate wewe Yesu, kwa sababu mambo yake yote si yani, katika desturi yake tunaambiwa yeye Yesu anaenda kwenye sinagogi. Na Musa naye mambo yake alikuwa akihubiriwa kwenye sinagogi. Nini maana sinagogi? Kumbe ni msikiti. Mimi naenda msikitini. Yesu tunatarajia yeye atakuja tena. Inamaanisha Yesu akazuka kama leo tayari atakuta msikiti uko wazi. Sisi siku zote tunaabudu pale msikitini. Sasa akija leo hino Yesu atapata makanisa yote yamefungwa mpaka Saturday. Si unaona sasa? Kwa hivyo sisi Waislamu tunajivunia kuwa tunapata desturi ya manabii. Sio, unaelewa ndugu yangu? Unaonaje uingie kwenye Uislamu? Au mzee ana swali, ampe mzee. Haya. Habari yako mzee?
Mzuri.
Salama kabisa.
Sasa siku yenu ni gani hasani?
Sisi siku yetu hasa ni gani? Sasa sikiza Mungu anasema nini. Haya, mwalimu nipige Yeremia sasa. 31 31 Yeremia, alafu ndo tuingie katika siku yetu ni gani. Sikiza vitabu vya Mungu.
Yeremia 31 mstari wake 31.
31 31. Hiyo ilikuwa ndio maana wana wa Israeli wote waliambiwa siku ya Sabato wasifanye kazi. Hata hawa wa Kenya ambao wanaambiwa siku ya Sabato wasifanye kazi. Wewe wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wa kufuga. Lakini hawa bado katika maamrisho hayo tunapata siku ya Sabato wanapanda pikipiki wanaelekea kanisani. Na hiyo amri hiyo wana wa Israeli wenyewe katika amri hiyo, kwa sababu tukienda katika 15:32 Hesabu, wana wa Israeli wenyewe walimkuta mtu mmoja akikusanya mzigo wa kuni siku ya Sabato. Walipomkuta Mungu mwenyewe, kwa sababu alikuwa ameweka sheria hiyo, mtu yeyote atakayeshikwa na mzigo ama akifanya kazi siku hiyo auawe. Sasa wana wa Israeli wakawa bado wanafanya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu havimpendezei. Kila wakifanya wanaadhibiwa. Wengine walifanywa manyani, wengine wanaambiwa wasivue samaki siku ya Sabato, wakawa wanavua. Ndio Mwenyezi Mungu kwa ile rehema yake Mungu ndo akazungumza nini? 31 31 Yeremia.
Angalieni siku zinakuja, asema Bwana,
Mungu sasa ndo akasema angalieni, yani siku zinakuja, sema Mungu, twende,
nitakapofanya agano jipya
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda,
na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya nao baba zao
si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao. Twende.
katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri.
Safi, mpe huyo. Sasa Mungu akaweka sheria nyingine, anasema angalieni siku zinakuja, sema Bwana, nitakapofanya tena agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa lile nililofanya na baba zao. Sasa hiyo siku ndio Mungu akaiweka wapi? Mpe huyo sasa. Sawa mzee wangu. Sasa hiyo siku ndio akaiweka wapi? Mwalimu, nipige sasa Waibrania 4:4-7.
Alafu sisi tunaabudu kila siku. Inasema Ibrania 4
Sisi tunaabudu kila siku. Sasa katika kuabudu kila siku, sikiza hiyo ambayo sisi tumeenda mpaka Ijumaa. Sasa sikiza Mungu anasema nini?
kwa haraka, Ibrania
Waibrania 4:7.
4:7, Ibrania
Ama tuanze 4:4 tu.
niko hapo 4:7 anasema,
Haya. Safi.
kwa maana ameinena siku ya saba mahala fulani hivi.
Sasa pale Mwenyezi Mungu anasema abu anza 4:4 ndo ataipata vizuri.
Ndio niko 4.
Aha.
Kwa maana anena siku ya saba mahala fulani hivi,
Kwa maana Mungu tena akainena siku ya saba mahali fulani hivi. Twende.
Mungu akastarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu.
Safi. Twende. Aha. Na hapo napo hawataingia na rahani mwangu hao watu. Twende.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu walioingia humo,
Kwa sababu neno hili watu, yani limebaki kuwa watu wako watakaoingia humo,
na wale waliohubiriwa habari ile zamani
wale waliohubiriwa habari hiyo zamani,
walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
wao walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Waliambiwa siku ya saba wasifanye kazi, wakafanya. Sasa wao hawakuweza kuingia rahani humo. Malizia.
Aweka tena siku fulani,
Aweka tena siku fulani. Sasa hiyo siku ambayo wewe ndio unazungumza, hiyo siku fulani ni gani mwalimu?
Kwa sababu hiyo kitabu ni kitabu cha mwisho. Aweka tena siku fulani. Mungu mwenyewe anasema aweka tena siku ya saba siku fulani, siku fulani. Mpe wewe mzee. Kweli sio kweli? Mpe mzee. Umesikia hiyo andiko? Mungu mwenyewe anasema aweka tena siku fulani. Tena hiyo siku watu watafurahi, watafurahi. Sasa hiyo siku ni gani? Mpe huyo sasa 62:9 Qur'an. Tena pale Mwenyezi Mungu akaitaja kabisa Suratul Juma. Ndio maana sisi Waislamu tumetoka Ijumaa.
62:6 Al-Karim inasema ba'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
62:9.
Aha.
Enyi mlioamini,
Kwanza ni sura gani ili mzee ajue hiyo siku yenyewe?
inaitwa Suratul Juma.
Suratul Juma. Na sisi tumetoka Ijumaa, ndio Ijumaa. Na pale Mwenyezi Mungu aliwaambia wana, yani Mwenyezi Mungu alisema yani aiweka tena siku ya saba mahali fulani, mahali fulani, kwa sababu Biblia hiyo ni kitabu cha mwisho, ndio tunapata hiyo siku fulani pale Mwenyezi Mungu anatuambia enyi mliamini.
Inasema enyi mlioamini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Safi. Twende. Kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
ndio maana watu wameacha biashara zao wakafunga milango yao wakaenda moja kwa moja katika msikiti. Pale Mwenyezi Mungu anasema kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni kumtaja upesi Mwenyezi Mungu. Twende.
Inasema na acheni biashara zenu, kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua.
Safi. Na acheni biashara zenu. Eha.
Hivi basi fanyeni.
Piga hiyo tanbii yake ili apate kujua. Tanbii
Inasema siku ya Ijumaa haikatazi kufanya kazi,
siku ya Ijumaa haikatazwi siku kufanya kazi. Hiyo siku ya Ijumaa sisi Waislamu, kwa sababu Mungu ile wale watu hawa walikosa kuingia katika rahani Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema siku ya Ijumaa haikatazwi mtu kufanya biashara. Twende.
kinyume
Safi.
wanavyodhani baadhi ya watu wanapoambiwa kama walivyokuwa wakiyafanya Wayahudi, ndio wamepewa mitihani
Baadhi ya watu, twende. Aha. Mayahudi ndio waliopewa mitihani wa kutofanya kazi siku ya Jumamosi, lakini sisi tunaambiwa tufanye.
wa kutofanya kazi Jumamosi.
Isipokuwa kuna kitu kimoja sisi ambacho tunashikana macho ni hichi. Mwalimu Filemoni 4:4, wa Filipi 4:4.
Wa Filipi.
Wa Filipi 4:4. Mungu mwenyewe ile raha ambayo ametuachia katika, yani sisi binadamu tufanye tu, yani aya
Kijana nataka kukuaga, lakini nafikiri pia mzee swali lake sisi tunaabudu kila siku. Wa Filipi ngapi?
sisi kila siku 4:4, wa Filipi 4:4. Sikiza hapo hiyo raha.
Wa Filipi 4. Hebu sikiza mzee hapa alafu. Furahini katika Bwana
Furahini katika Bwana
siku zote, tena tena nasema furahini.
siku zote. Ndio maana sisi Waislamu tunafanya kazi siku zote, sisi tunafurahi. Twende.
Inasema upole wenu na ujulikane na watu wote,
Safi. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Ndio maana Waislamu wote unaambiwa wawe wapole kwa kuzungumza.
Bwana yu karibu.
Bwana yu karibu. Twende.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali
Msijisumbue, bali
katika neno la kusali
katika neno la kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu.
na kuomba.
Ndio maana sisi kila siku tunasali tu sisi, yani sisi kipi ambacho kinatu, yani sisi tunaambiwa tusijisumbue. Ikifikia siku, yani time ya kusali tuwe tutasali siku zote, na kumwomba Mwenyezi Mungu tuwe tutamuomba. Sawa? Hebu mpe kijana wangu. Kijana kidogo hapa, maana amesema na haraka. Kijana, wewe unaonaje kwenye Uislamu? Ndugu yangu, unaonaje katika kuingia kwenye Uislamu? Mimi nakukaribisha katika dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya manabii wote, akiwamo dini, yani mtume wa kwanza mpaka mtume wa mwisho. Manabii walifuata sheria moja, wote wakaja na dini moja. Wewe unaonaje uingie kwenye Uislamu ndugu yangu? Ha?
Nafikiria.
Utafikiria. Uko na swali la kuuliza pengine?
Aziz.
Hebu mpe huyu mzee. Mzee, uko na swali?
Kuna mahali sijaelewa kabisa kati ya ile siku hasa. Kuna mahali umegonganisha Friday na Saturday.
Oh, haya, labda shehe wangu kidogo, angalau mzee wangu atakuelewa vizuri. Wajua tunaambiwa kwenye wazee huharibiki jambo. Sasa inamaanisha kijana hakuelewana na mzee kwa uzuri, lakini kwa mzee inshallah na imani ya kuwa atakujulisha na mtapatana inshallah.
Na mzee wangu unasema ni wapi pengine hujaelewa?
Kati ya Friday Na Saturday.
Asante. Sasa iko hivi mzee wangu.
Sababu nyinyi ndio mnasema hamupumziki.
Sisi Waislamu hatupumziki. Bali tumepewa, yani hatupumziki kwa maana siku zote tunafanya ibada. Unaona bana eh? Hata pia vile vile Waisraeli ama Wasabato ama Wakristo, Mungu aliweza kuwapatia Jumamosi iwe siku yao ya ibada. Na Mungu walipoasi Mwenyezi Mungu akaweka tena siku nyingine. Sasa si kwamba Waislamu wanajumuika pamoja na kukutana ni siku ya Ijumaa, lakini Yesu anasemaje? Luka 18:1.
Luka 18:1.
Inasemaje?
Wale wenye kuandika kitabu cha Luka 18:1.
Ndio.
Wacha nimkamatie mzee wangu hapa. Nasema Akawaambia kwa mfano ya kwamba imempasa kumuomba Mungu siku zote.
Mfungulie. Ndio Mpe. Yesu anasema impasa kumwomba Mungu siku na Waislamu wanamwomba Mungu siku
zote, zote,
na wengine na wengine Jumapili mpaka Jumaa.
Na wakati unaomba Mungu kila siku wakati umeamuka, iko tofauti gani?
Tofauti ni kwamba unajua kuna ile ibada mtu kufanya ibada mwenyewe nyumbani kwake anafanya ibada sawa, na kuna ile ibada ya jamaa unafanya mkiwa wengi, mnafanya mkiwa pamoja. Sasa hiyo ibada ya kuwa pamoja Mungu anataka watu wafanye kila siku. Ushanifahamu? Kuna tofauti ya sala na kuna tofauti ya maombi ama kuomba. Omba ni dua. Kwa mfano mimi nikikuomba nisaidie shilingi 10, mzee wangu nipe shilingi 10 hapo, nimekuabudu?
Hapana.
Kwa hivyo wewe unaomba Mungu lakini uabudu nani?
Mungu.
Sasa katika kuabudu ni kila siku.
Kila siku.
Inafaa muabudu. Unafaa kumwabudu Mungu kila siku.
Kila siku.
Ushanifahamu? Umenifahamu sasa? Sasa kuna dua. Hii dua hata mimi nikitembea njiani naweza kuomba Mungu, wewe Mungu nisaidie. Watoto nyumbani hawana chakula, wamelala njaa. Mungu nisaidie, nipe hata shilingi, nijalie hata kuna mja wako mwema mmoja anipitishie kwangu hata shilingi 200 namna hii. Hiyo umeomba, si ni kweli? Sasa kuna sala. Unajua ni sala namna gani? Hebu tumuulize Yesu. 26:39 Mathayo.
29:36 Mathayo
26:39 anzia hapo.
Safi, nasema Akaendelea mbele kidogo.
ndio. 36 anzia mwalimu.
Safi, nasema Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani Gethsemane.
ndio. itwayo Ndio.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
ketini hapa, Mpatie. Yesu anaenda kufanya nini? Kuomba. Sasa mpatie malize.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
Ndio.
Akaanza kuhuzunika Na kusononeka.
na kufanyaje? Ndio.
Ndipo akawaambia, Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
akawaambiaje? Kaeni hapa.
Kaeni hapa.
Ndio.
Mkeshe pamoja nami.
Ndio.
Akaendelea mbele kidogo.
Yesu akaenda mbele kidogo,
akaanguka kifudifudi.
Akaanguka kifudifudi, Hebu mpatie mic.
akaomba.
Yesu wakati wa kumwabudu Mungu na kuomba Mungu, kichwa anaweka wapi?
Chini.
Asante, ubarikiwe. Wewe unavyojua tangu leo mpaka ulipokuwa mpaka leo, watu gani wanapomwomba Mungu wanaweka kichwa chini namna hii?
Waislamu peke yake.
Ubarikiwe. Ala. Kwa hivyo utakapomwona mtu anaweka kichwa chini wakati wa ibada, huyo mtu wa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu ni nani?
Ni Muislamu.
Sio niambia anaweka kichwa chini peke yake nani?
Muislamu.
Kumbe Yesu naye ni nani?
Muislamu.
Yesu akikupa zawadi, mzee wangu, zawadi ya Yesu utakataa au utakubali?
Nakubali.
3:11 Luka. Hebu zawadi ya Yesu kwa mzee wangu,
3:11 kitabu cha Luka.
Yasemaje?
Kwa wale wenye kuandika 3:11 Luka. Akasema Akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili ampa sina kanzu.
ndio. ndio Mpatie mzee wangu. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe yule hana nini?
Hana moja.
Hana moja. Kanzu ni nini mzee wangu? Kwa maana mimi sijui. Kanzu ni nini?
Kama hiyo nafaa.
Oh, hii ndio kanzu. Wewe unayo?
Sina.
Ala, na Yesu anasema yule hana afanywe nini?
Apewe.
Ukishapewa uvae kanzu na mimi nivae kanzu. Tuanze kutembea hapa, ni nani hapa? Jina hapa nisahau kidogo. CHEMOLINGOT. Tuanze kutembea na mimi na wewe tumevaa kanzu yetu vizuri. Tunatembea hapa CHEMOLINGOT. Watu wa CHEMOLINGOT wakituona watasema wale ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu anataka wewe uwe nani?
Uvai nini?
Kanzu.
Na wewe hutaki kuvaa nini?
Kanzu.
Kumbe kama hutaki kuvaa kanzu unampinga nani?
Mungu.
Mungu ambaye kwamba alimtuma Yesu, si kweli?
Kweli.
Yesu akasema uvae kanzu. Hebu sikia Haruni na wanawe 16:4 Walawi. Mzee tayari shakubali kanzu, na mimi na kanzu mbili.
16:4 Walawi.
Na kanzu mbili hapa naona kidogo nimpe mzee kanzu moja.
Safi.
Inasemaje?
Kitabu cha Walawi 16:4 nasema
Ndiyo.
ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Kumbe mzee pamoja na mimi tutavaa ile kanzu takatifu ya kitani, yani haya makanzu.
Na atakuwa na zile suruali mbili.
Ndiyo. Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Na atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Teremka.
Atafunga ule mshipi wa kitani.
Maliza.
Naye Atavaa ile kofia ya kitani.
atafanyaje? Yaani mzee, ikofia ndio hii ya kitani mzee. Usipate shida kama hii maridadi maridadi namna hii. Utavaa kama hii maridadi. Teremka.
Yaani kanzu na kofia ni hayo ni mavazi matakatifu.
Ndio. Mpe. Kumbe Mungu katika Biblia anasema hiyo kanzu pamoja na kofia ni mavazi gani?
Matakatifu.
Kwa hivyo mimi na wewe tunafaa tuvae mavazi gani?
Hiyo mavazi.
Mavazi. Kwa hivyo mimi nakukaribisha mzee wangu, hayo mavazi yanakufaidia, yanakupendeza sana utakapovaa. Kwa maana Yesu amesema nikupe moja. Si ndio? Sasa unasemaje mzee?
Sasa tutaenda pole pole.
Pole pole.
Tukielewa. Ndio tujue vile maneno itakuwa.
Asante sana. Sasa mzee wangu, Mungu anasemaje? Qur'ani sura ya pili aya 256. Mungu anasemaje hapo? Teremka.
Haya, nasema naitwa Mali.
Ndio msomea andiko la mwisho hilo.
Safi, bismillahirrahmanirrahim. Nasema Wala hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini.
ndio. ndio Mpatie. Mzee wangu, Qur'ani nasema hakuna kulazimisha mtu kuingia katika nini?
Dini.
Mpatie malize.
Endelea kusema Uongofu umekwisha kupambanuka na upotofu.
ndio. mpe Ukweli umekuja kufanya nini?
Kupambanuka.
Yaani umejua ukweli?
Ukweli ya mambo.
Mpatie malize sasa mzee wangu.
Naendelea kusema Basi
ndio. Shetani, ndio
anayekataa shetani na kumwamini Mwenyezi Mungu, bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu.
ameshika, Mpatie. Ndugu yangu, anayekataa shetani na akamkubali Mungu, sawa eh?
Sawa kabisa.
Amemkataa shetani akamkubali Mungu, huyo mtu ameshika kishiko chenye nguvu. Kwa hivyo ndugu yangu, mimi naomba tu Mungu siku moja kufungulie uone haki uingie katika Uislamu. Kwa maana umri wako sasa hivi pengine una miaka 66 au miaka unaelekea 70. Unaona bana? Na umejua haki. Mtu anaposilimu ama anapokuwa Muislamu, Mungu msamehe madhambi yake yote aliyoyafanya tangu akiwa mdogo mpaka amekuwa mtu mzima. Mungu anasamehe madhambi yake. Kwa hivyo wewe si kwamba utaona haki hata kama sisi tutakuwepo, kwa maana sisi ni wasafiri. Kuna msikiti hapa, kuna shekhe kwa msikiti, mwambie nilisikia mafundisho ya Uislamu na leo mimi nimeamua kujiunga na Uislamu, basi unakuwa Muislamu. Karibu sana mzee, na tumefurahi ulivyohudhuria mkutano wetu na mpaka sasa tunakamilisha mkutano. Mungu akubariki na kuongoze katika Uislamu. Karibu sana.
Asante.
Asante.
Thank you.
Haya. Asante. Tumekuwa na mzee wetu na mzee amejifunza mengi katika hali ya kujifunza. Nafikiri kesho Mungu akipenda, kesho kutwa tutakuwa hapa kwa masiku mawili matatu. Karibu sana, utakuwa unakaribia mzee wangu kujifundisha mengi. Asante, karibu. Asante. Je, kuna mtu mwingine ana swali kabla hatujafunga? Kabla hatujatamatisha mkutano wetu kwa siku ya leo? Asante sana. Nafikiri kutokana na muda wetu tutakomea hapo kwa kufunga na tutaomba ustadh atufungie kwa dua. Sheikh. Funga kwa dua.
Labda nisome Fatiha na Qul huwa.
Mfusha zima.
Bado.
Zima.
Nisome Fatiha na Qul huwa.